Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Yanga waendelea kumwaga mabilioni kwa wachezaji wake. Uongozi wa Yanga umeweka wazi kuwa utaendelea kumwaga pesa za maana za bonus kwa wachezaji kwa ajili ya kuhakikisha kuwa timu hiyo inafanya vyema katika michuano ya kimataifa ambapo timu hiyo inaendelea kushiriki na inasubiri kucheza mchezo wao dhidi ya El Merreikh ambao utachezwa tarehe 16 mwezi wa 9 2023 kwenye uwanja wa Pele pale Kigali. Aidha, uongozi wa Yanga umeweka wazi kuwa msimu uliopita katika michuano ya kimataifa walifanikiwa kutumia zaidi ya shilingi bilioni 1.2 katika kumwaga posho kwa ajili ya wachezaji katika michuano ya kimataifa ambapo walikuwa wakishiriki CAF Confederation Cup. Msimu uliopita pia ikumbuke kwamba Yanga walicheza fainali ya kombe la shirikisho ambapo walipoteza dhidi ya USM Alger katika mchezo wa fainali, lakini pia walianza katika ligi ya mabingwa kutolewa hatua ya pili dhidi ya El Hilal Omdurman. Hata hivyo, katika msimu huu malengo waliojiwekea ni pamoja na kufika hatua ya makundi ya CAF Champions League msimu huu, ikiwa mechi ya mwisho ambayo itaamua wao kufuzu au kubakia kwenye michuano ya ndani ni dhidi ya El Merreikh ambapo itachezwa tarehe 16, na tayari hamasa za kuhakikisha kwamba mashabiki wanakwenda pale Rwanda imeshaanza, na taarifa ambayo ipo mpaka hivi sasa ni kwamba takriban mabasi 16 yameshatolewa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mashabiki wanakwenda kuipa sapoti timu hiyo. Licha ya kuwa wamejiandaa kwa upande wa mashabiki, lakini pia timu hiyo itaondoka siku ya tarehe 14 kwa njia ya ndege kuelekea pale Rwanda. Kitu ambacho afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans amekihakikishia mashabiki wa timu hiyo ni kwamba watatumia fedha nyingi zaidi kuhakikisha kwamba wanawapa morali wachezaji wao, lakini pia wanaongeza nguvu kwenye kikosi chao kuhakikisha kwamba wanaipambania timu hiyo iweze kufika hatua ya makundi, lakini pia kuweza kufika mbali zaidi kwenye michuano ya CAF Champions League, kwa sababu wakitazama wapinzani wao Simba Sport Club wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye michuano ya klabu bingwa kufika hatua ya robo finali kwa takriban misimu minne. Hivyo msimu huu wao wamejiwekea malengo kwamba kuhakikisha kwamba wanafika hatua ya makundi, kwa sababu wana muda mrefu hawajafika hatua kubwa ambayo ni hatua ya makundi, lakini pia wana takriban miaka 24 hawajacheza michuano hiyo kwenye hatua hiyo kubwa ya makundi. Hizo ndo update kutoka pale Jangwani kuhusiana na namna ambavyo wamejiandaa kuelekea pale nchini Rwanda, lakini pia kwa namna ambavyo wamejiandaa msimu huu kuhakikisha kwamba wanawapa morali ya kutosha mashabiki na wachezaji wa timu hiyo waweze kufika mbali zaidi kwenye michuano ya kimataifa. Wewe unadhani ni kitu gani ambacho huwa kinaikwamisha Dar es Salaam Young Africans kufika kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League? Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili kuwa wa kwanza kuzipata habari zote za kimichezo kila saa, kila dakika.